Nimekukosea nini mimi mpaka unataka kunifanyia hivyo?
Usitake kunitibua.
Usijali kabisa kuhusu uhai wa huyo mama.
Tumesumbuka sana ujue.
Hili jambo kwangu ni dogo sana.
Kilichonifurahisha leo ni Amanda kuweza kuunganisha wazazi wake wawili, kwa maana ya Twist Daddy pamoja na mama yake wa kuitwa Mai. Na hili jambo ni jambo kubwa sana amelifanya. Japo kuna swali kidogo la kujiuliza. Je, ni sahihi kwa mtoto mwenye umri kama wa Amanda kulala kitanda kimoja pamoja na wazazi wake? Hebu wewe kama mzazi tuandikie maoni yako hapo kwenye comment section ili tuweze kujua binafsi kwa maoni yako na kwa vile ambavyo unaiona akili ya Amanda. Je, ni sahihi kwa wazazi hawa wawili kulala kitanda kimoja na mtoto wao, tena wanamweka katikati? Sasa wewe maoni yako ni yapi? Tuandikie katika comment section, lakini pia nikukaribishe tu kuendelea kufuatilia mzigo huu wa kuitwa Mtoto Wangu. Lakini pia ili uwe mwanafamilia halisi wa Twist Daddy na uwe mwanafamilia halisi wa Mtoto Wangu, basi nikukumbushe, tumia sekunde yako moja tu kubonyeza sasa neno subscribe, neno lilopo pembeni hapo chini ya video hii, ili ujihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi. Lakini ili uweze kupata notification zote, basi bofya hiyo alama ya kengele. Yes. Sasa ziko ambazo ni best scene zilizotokea leo katika episodi hii, lakini pia ziko ambazo zitakuja kutokea katika episodi ijayo. Sasa nikukaribishe tu kuendelea kuwa pamoja nami katika uchambuzi huu mzuri kabisa, ili uweze kugundua yepi ni yapi na nini ambacho kinajiri. Lakini moja kati ya best scene ambayo nimeikubali sana ni ile scene ambayo Amanda amelala kitandani, upande wa kushoto mama, upande wa kulia baba, halafu akastuka na akaunganisha viganja vyao. Lakini hii imeniibulia maswali mengi. Huenda hata katika michezo fulani hivi ya usiku Amanda huwa kuna vitu anavisikilizia. Sasa huenda leo hajavisikia, ndo maana akaamua kuunganisha wazazi wake. Sasa sijajua wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa tamthilia hii unasemaje kuhusiana na hilo, lakini pia tisha kwa kuandika maoni yako. Lakini bado mama yake na Amanda, kwa maana bidada wa kuitwa Mai, ameendelea kushikilia msimamo wake na kwamba hajamsamehe bado mume wake, lakini hajajua tu ya kwamba mume wake hajahusika na chochote juu ya ule mshangazi, ila ni vile tu wivu, na wivu si wanasema ndo mapenzi yenyewe. Basi bana, yuko sahihi. Lakini upande wa Adela huku mambo yanazidi kumchachia. Kazi anayo. Nyuki hataki kusikia chochote wala lolote. Kitu pekee ambacho anakitaka ni mtoto aliye katika tumbo la bidada kuitwa Adela, na amekwisha kumpa maelekezo daktari afanye vile anavyojua, alimradi tu kiumbe hicho kiweze kutoka tumboni salama bin salimini. Halafu Adela apotelee pote kwa sababu hana kazi naye. Adela anajaribu kujitia huruma kidogo kwa daktari, lakini ndo hivyo tena, dokta hana msaada naye na wala hana cha kumsaidia kwa sababu yeye anaangalia maelekezo kutoka kwa bosi wake tu. Lakini best scene nyingine ambayo imekuwa nzuri kwa upande wangu ni ile ambayo Bwana Njenje amekwenda kwa Bikweka pamoja akiwa na rafiki yake wa kuitwa Twist Daddy, na wamefika pale wakamchimba mikwala kidogo Bikweka, lakini ajabu ni kwamba Bikweka kumbe hakupofuka mazima lakini alipigwa radi ambazo ziliharibu tu mboni zake. Ukizingatia pia ni mzee, hivyo umri pamoja na misukosuko ambayo anaifanya ushirikina, ndo hivyo anaelekea kupoteza kabisa uoni wake. Sasa Njenje alimsindikiza mpaka pale, na huu ni urafiki wa dhati kabisa, licha ya kwamba alimwelekeza kazi na vitu vingine, lakini bado anamsaidia kwa vitu vingi. Yani hii ndo ile maana ya family friend. Lakini sini nyingine ambayo kuna kitu itakuja kukileta huko mbele ni ile sini ya Bwana Lemi, dalali huyu pamoja na madalali wenzake kwa maana ya Masai pamoja na Njenje, wametembelewa leo na mgeni ambaye anatafuta nyumba. Huyu mgeni bwana, kitu ambacho anakitaka ni nyumba tu. Kwanza nikuombe radhi msikilizaji, samahani kwa sauti yangu ya leo kutokana na changamoto tu ya mafua, lakini bado ujumbe utafika. Sasa huyu mgeni leo anahitaji kuelekezwa nyumba, na Ali Njenje akatumia fursa hii kuweza kumwelekeza Dogolasi huyu wa kuitwa Lemi, kwa sababu anajua mpaka sasa hivi yuko single. Sasa kitu ambacho anakifanya ni kumuunganisha naye ili akamwelekeze nyumba ambayo Angeweza kuipata. Na amini usiamini, huyu mdada ni ingizo jipya na tutakuja kumuona huko mbele, na huenda kwa namna moja ama nyingine akaja kurithi au kushikilia jimbo la Bwana Lemi. Yepi ni maoni yako kuhusiana na hicho, lakini pia tuambie unatamani Bwana Twiz Daddy pamoja na mke wake wa kuitwa Mai waweze kurudiana na huba lao liliendelee kama zamani, ama ushauri wako ni upi? Lakini pia una kipi cha kumshauri mtoto wa Manda kuhusiana na kupotea na kutokuambia ukweli wazazi wake?